Nimesikitika sana nilivyoambiwa eti Ihalula wamelala mbele na kombe. Kwanza kwa wale wachezaji, na mimi kama mchezaji niliyowahi kuchezea hiyo timu, huo sio utaratibu. Utaratibu kombe ukichukua mara tatu ndio linakuwa la jamani wachezaji, si ndio?
Kweli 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 kabisa.
Sasa wewe umechukua mara moja unakaa nalo la nini? Sasa sijui mheshimiwa diwani nitumie mamlaka yangu nielekeze. Sasa naelekeza yoyote kutoka Ihalula mwenye lile kombe alilete. Mimi baada ya kumaliza shule ya msingi Ihalula nilienda kusoma soma. Mwanzo nilifikiri nitakuwa padre, lakini mambo yalinishinda. Kanzu zilibana. Lakini baadaye nikaenda chuo kikuu kusoma masomo ya sheria na nikaajiriwa ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali kutoka mwaka 2008 mpaka 2019 nilipopata uteuzi wa kwenda kuwa mkuu wa mashtaka mkoa wa Kagera. Kwa hiyo ninavyokuelekeza ulete kombe, ujue anayekuelekeza ni mkuu wa mashtaka. Kwa hiyo nimekaa Kagera, nimehudumu miaka miwili, nikahamishwa kwa nafasi hiyo hiyo kuja kuwa mkuu wa mashtaka mkoa wa Iringa. Haya, nashukuru sana, maelekezo ya mkuu wa mashtaka yametekelezwa.
Neno moja tu na roho za watu zimepona.
Nashukuru sana.
Kwa majina naitwa Erasto Mpete, diwani wa kata ya Utalingolo, mwenyekiti wa halmashauri ya mji wa Njombe. Leo tarehe 25 mwezi wa 12 ni fainali ya Mpete Diwani Cup 2022 ambapo bingwa amekuwa ni Mfereke.
Imekuwa ni utaratibu wako. Msimu uliopita tuliona umeandaa mashindano, bingwa alikuwa Ihalula. Msimu pia umeanzisha, pengine ni kipi ambacho kinakusukuma kuanzisha mashindano haya?
Jambo la msingi ni kwamba mashindano haya ni kwa ajili kwanza ni utekelezaji wa vipaumbele ambavyo nilivyoahidi kwa wananchi kwamba nitadumisha michezo. Kwa hiyo imekuwa ni utekelezaji wa kila mwaka. Kwa hiyo hii ligi ya Mpete Diwani Cup itakuwa ni endelevu kwa maana kuanzia 2021 mpaka 2025. Na msimu uliopita bingwa alikuwa ni Ihalula ambapo aliingia fainali Ihalula na Utalingolo, lakini sasa safari imekuwa vice versa. Bingwa amekuwa ni Mfereke na mshindi wa pili amekuwa Nole ambao msimu uliopita ndio walioshika nafasi ya chini. Kimsingi ni kwamba ligi hii inaendeshwa kwa haki sawa, kwa yule anayeongoza kwa pointi nyingi ndiko ambako fainali inafanyika. Kwa hiyo Nole, vijana wa Nole waliweza kuongoza kwa pointi nyingi na kwa magoli mengi, ndio maana fursa imepatikana leo kwa maana fainali kuja kufanyikia Nole. Lakini mpira ni mchezo wa matokeo matatu. Basi yametokea kwamba ambao ni wageni kwa eneo hili ndio wamechukua kombe. Kwa hiyo hawa wenyeji wajipange kwa ajili ya msimu ujao.